Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao wewe unaweza ukawa katika kipindi fulani ukaona ni kama vile Mungu amekuacha, lakini Mungu anajua majira na nyakati zake. Kuna kitu anakiandaa katika ulimwengu wa roho wewe usichokifahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa mchungaji wakati anatangaza alisema, jamani, nyakati zitakuja tu, lazima upende usipende utapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni kwamba ujue unapopita katika nyakati fulani ufanye nini ili Mungu akusaidie. Na nina habari njema mchana wa leo ni kwamba tunaye msaidizi, Roho Mtakatifu. Yeye Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Roho Mtakatifu anaomba pamoja nasi tena kwa kuugua. Tena Biblia inaniambia kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawatia katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipi unakipa nafasi katika maisha yako? Tumeshindwa wakati mwingine kujua majira na nyakati kwa sababu tumevipa nafasi vitu vingine, tukidhani tuko katika njia iliyo sahihi, lakini kumbe ni njia ambayo inatupoteza. Haujanielewa? Yaani kuna wakati ambao tumempa nafasi shetani kabisa na jeshi lake katika ulimwengu wetu badala ya kuachilia neema ya Mungu ndani yetu. Haujanielewa bado? Ninamaanisha kwamba maisha yako ni lazima yabadilike. Ni lazima umwamini huyo aliyeko ndani yako. Lazima ujue wewe ni mtu gani. Haiwezekani asubuhi mpaka jioni wewe ni kukemea tu. Unakemea, unakemea, unaogopa nini? What are you fearing of? Unaogopa nini toka asubuhi mpaka jioni? Unakemea. Unakemea asubuhi mpaka jioni. Why? Yaani kwa nini? Hey. Usizani uko rohoni sana. Hiyo ni dalili ya kupungukiwa imani. Hiyo ni dalili ya uoga. I have to tell you this afternoon. Lazima niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kweli mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, si ndio? Kwa wakati wake tunakanyaga, si ndio? Lakini Mungu anataka nafasi yake iwe ni kubwa katika kumwabudu yeye. Halafu nione mtu mmoja anamwabudu Mungu toka asubuhi mpaka jioni, halafu asumbuliwe na jini. Ni nani huyo? Ni nani aliyejitenga na uovu akamwishi Bwana halafu akasumbuliwa na jini? Niambie. Wewe ni Mkristo wa aje? Usiku kucha unaomba, unaomba, hauombi chochote, unakemea tu, unakemea. Wewe ni mwoga. Pole, ni dawa leo inaingia kidogo. Ninataka mtu mmoja kuanzia leo ajifunze kukaa katika uwepo wa Mungu, maana unapokuwa katika uwepo wa Mungu ndipo ambapo Roho Mtakatifu anashuka, alafu anaanza kujitambulisha, anaanza kukuambia majira uliopo, anaanza kukuonyesha njia. Ndio maana anasema, mwanangu usiogope, mimi ni Mungu wako. Ni nani aliye juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ni kweli tunaishi katika kipindi kigumu ambapo shetani amejitwalia nguvu, lakini hatutakaa chini ya utumwa wa shetani, lakini tutamwabudu Bwana, tutamwabudu Jehova. Hatuwezi kumwabudu Bwana katikati ya mizimu, hatuwezi kumwabudu Bwana katikati ya majini. Oh, mchana wa leo nataka wote tutambue ile nguvu iliyoko ndani yetu, halafu tukae katika viwango vya kimungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unakipa nafasi nini katika maisha yako? Ni kipi kina nafasi katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna nyakati ambazo ni za baridi. Nyakati za baridi, mnajua nyakati hizo. Wakati huo unatamani kitu ambacho kikufunike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tusome kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 3. Kuna mambo ambayo mtu wa Mungu yapo katika majira yake. Na Mungu alivyo wa ajabu, ameweka majira tofauti kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza na watatu.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
mimi nitasimama katika zamu yangu,
mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione,
nitaangalia ili nione. Simama kidogo. Kazi yako mtu wa Mungu ni kujiweka katika nafasi yako. Nafasi yako ni ipi? Jiweke kwenye nafasi yako, halafu mambo mengine mwachie yeye, anajua. Haleluya. Hivi mimi nimejiweka kwenye nafasi yangu. Usiku nimelala vizuri kabisa, nimemtumaini Bwana, nikajiweka kwenye nafasi yangu. Hivi nikachukuliwa na kibwengo nikalala nje, nani anaaibika? Si yeye Mungu mwenyewe. Nani anaaibika? Sasa mwambie Bwana, sasa kama mimi niko sahihi Bwana, kama nimetolewa nje Bwana, basi na wewe hapa kuna kitu. Unajua ifike sehemu tupate ujasiri wa kusemezana na Bwana kwamba hivi Bwana, mimi nipo kwenye viwango vyangu. Hii ni nini sasa hii? Hii ni nini Bwana? Kuna jamaa mmoja akamwambia Bwana, sisi hatuondoki hapa. Usipoondoka na sisi hatuondoki. Wewe unaweza kumwambia Mungu hivi, hatuondoki. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
nitaangalia nione atakaloniambia,
Naam, nitaangalia nione atakalo niambia
na jinsi nitakavyojibu
na jinsi nitakavyojibu
hali ya kulalamika kwangu.
kwa habari ya kulalamika kwangu. Endelea.
Bwana akajibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi
Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, somae apate kuisoma kama maji.
sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Simama kidogo, ninasikia kitu hapa. Anasema uiandike njozi yako tena uiweke iwe wazi. Maana yake ni nini? Hilo jamaa linaloandika ndoto yake inakuwa wazi kwa watu, lina uhakika na Mungu linayemwabudu. Yaani wewe soma tu, haijalishi unaniona nipo katika wakati gani, njozi yako ipo. Biblia inaniambia ile njozi inakimbia, ile njozi inakimbia kufikia mwisho wake. Haijalishi unaniona nikiwa katika hali gani, jua ni majira tu, ni nyakati tu. Sijamkosea Bwana, ni nyakati tu. Bwana na yupo. Haleluya. Wana wa Mungu, ukiwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wako, utajua kwamba hata upite katika wakati gani, utajua ni nyakati tu, utajua ni majira tu, utajua ni majira. Kuna wakati ambao unapita katika wakati mgumu, unaweza ukadhani Mungu amekuacha, lakini ni kipindi cha ukame ambacho katika Biblia tunasema ni kipindi hiki ni kipindi cha kiangazi, summer. Hiki kipindi hata watumishi wa Mungu walipita. Kipindi cha ukame ambapo unaona Mungu haongei. Kuna kanisa moja katika Biblia lilipita katika wakati huo, mafunuo ni kama ilikuwa imekoma, lakini Bwana kumbe ilikuwa ni wakati wa kiangazi. Oh, unapopita katika wakati wa kiangazi unatakiwa ujue sifa za kuishi katika kiangazi. Sio wewe unapita kiangazi halafu unakomaa masaa 24 unaomba mvua, mvua haitanyesha, mtu wa Mungu, kwa sababu ni kiangazi, ni wakati wa kiangazi huo utapoteza nguvu. Amka ule chakula, usiombe mvua wakati wa kiangazi, katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inaniambia sisi hatuendi kwa kupapasa, hatuwezi kwenda kwa kupapasa. Huyu Roho Mtakatifu ni lazima tumtumie vizuri, aniambie majira haya, majira ya vita, niambie ili nikeshe nikipigana vile vita, halafu majira ya vita yakiisha nianze kupiga msosi, maana msosi kule mbinguni ni kushangilia na kuimba. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati wa kupigana unakula, wakati wa kula unapigana. What is that? What is that? What are you doing? What are you doing? Kipindi cha mvua, mtumishi wa Mungu, ni kipindi ambacho mvua imeachiliwa. Hauhitaji kuomba mvua wewe, hata kama ukubali, lakini nakwambia mvua wakati wa masika inahitaji kurekebishwa tu kiwango. Bwana sasa ongeza kidogo, Bwana punguza, kwa sababu ni hakika Lazima inyeshe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Pokea maarifa haya katika jina la Yesu mchana wa leo, ili uishi maisha ya furaha. Watu wengine mpaka mnakonda kwa sababu mna wazo. Yaani kila majira mnadhani yeye mmepigwa tu. Hakuna cha kupigwa hapa. Ni majira. Hebu uwe gumegume. Sema mimi niko kwa Bwana. Sasa kama Bwana anaona mimi naongeza luksi, sasa shauri yake yeye. Haleluya. Mchana wa leo nataka niwafundishe ujasiri wa kimungu. Acheni kulialia wana wa Mungu. Walokole mmezidi kulialia. Amkeni mjue nafasi yenu. Mmepewa nafasi ya kuteka mbingu na nchi hapa duniani. Kutawala. Hakuna giza, hakuna cha mchawi. Why? Haleluya. Unaacha kumwabudu Mungu kwa saa zima, unaanza kukemea mchawi. Who is mchawi to your life? Mchawi ni kitu gani hicho? Haleluya, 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 haleluya. Sisi hebu tuwarahisishie kazi wachungaji wetu. Unajua mchungaji mpaka atakonda kwa kukemea, kwa sababu sisi hatujui majira yetu. Tunafanya michezo mingi mno, ndio maana tunakuja na mibwengo sana huko. Wakati wa kulia, wakati wa kuomba, sisi tunakula. Wakati wa kula, sisi tunaomba. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa wafanya biashara, usizani biashara uliyoianza miaka 40 iliyopita ndio unang'ang'ania tu, unang'ang'ania tu, unang'ang'ania. Hey, Mungu ni wa majira na nyakati, na anapokupa majira fulani ya kufanikiwa, usizani hayo majira yataendelea milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja Yona alipoambiwa kwamba aende akahubiri injili Tarshishi, akakimbia, si ndio? Baada ya mambo yale yote akaenda, akaamua kwenda. Akasema, Bwana, mimi najua wewe unanisumbua tu, kwa sababu wewe kwanza ni mtu wa rehema sana, rehema zako hazikomi. Ndio maana mimi sikutaka kwenda kwa wale watu, najua utawahurumia tu. Haitaka wapigwe. Kwa hiyo jamaa, baada ya kukutana na ule mkasa wa kwenye samaki, akaamua aende. Haleluya. Alipofika akaanza sasa, kwa sababu ana ujasiri, moto unakuja unateketeza kila kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wote mnaangamizwa. Kuna yule jamaa mfalme akajua kumbe haya ni majira ya hukumu ya Mungu. Akaita watu wake, wakajivika magunia, wakaingia magotini pa Mungu. Wakati Yona anahubiri hukumu, wao wanasema, Bwana uturehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu. Halafu Bwana akasikia, alafu akairisha ghadhabu. Yule jamaa akaingiwa na hasira. Akaingiwa na hasira, akachukia, akasema, aisee, Bwana, si nilikwambia wewe mambo gani sasa? Unanizingua Bwana. Umenitoa huko mimi kuja kuhubiri, sasa umefanya nini? Mungu akataka amfundishe kwa mfano. Katika kuchoka kwa akili yake, akaenda akakaa kwenye kamtango fulani. Kalikuwa na kivuli kizuri. Baada ya pale akakafikiria sana, akawa na mlana. Lakini jua lilipokuja kale kakanyauka. Akaanza kulalamika tena. Akaanza kukaonea huruma kwamba jamani, haka kalikuwa kananipa kivuli, kamenyauka. Oh, akapata huzuni. Neno la Bwana likamwijia, kama wewe unaweza ukahurumia mtango usioweza kuufanya, si zaidi mimi Mungu nikawahurumia watu wangu ambao wamelia na kugaragara mbele zangu. Haleluya. Hapa inatufundisha kusimama katika nafasi zetu. Haleluya. Inawezekana kuna adui unapitia katika maisha yako. Usifanye vita moja kwa moja kila siku ndio unaingia kwenye maombi unamkemea, ninamng'oa, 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 ninamsafaratisha yeye. Wewe, you don't know the grace of Lord. Unaweza ukapoteza muda bure. Tambua majira na wakati. Simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Halafu Roho Mtakatifu atafanya kwa wakati wake. Nilikuwa kwenye wafanyabiashara, sijasahau.
Wafanya biashara na wenyewe wana majira na nyakati. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Tuanze mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi
Basi Eliya Mtishbi,
wa wageni wa Gileadi,
sikiliza kwa makini.
akamwambia Ahabu,
Akamwambia Ahabu, kama Bwana wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Neno la Bwana likamwijia
Neno la Bwana likamwijia kusema, ondoka hapa, geuka,
kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki,
uende upande wa mashariki. Sikiliza kwa makini, uende upande wa mashariki,
ujifiche karibu na kijito
ujifiche karibu na kijito cha Kerithi
cha Kerithi kinachokabili Yordani.
kinachokabili Yordani.
Itakuwa utakunywa
Itakuwa utakunywa
maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Sikiliza mtu wa Mungu, huyu ni Eliya ambaye neno la Bwana lilimwijia likamwambia, nenda mahali fulani, halafu ukifika pale hautapata shida yoyote.